Biashara zaidi ya 1,000 kutoka eneo la Kiganjo Thika walifunga biashara zao na kufanya maandamano kupinga nyongeza ya ushuru waliotozwa na serikali ya kaunti ya Kiambu wakati huu ambapo gharama ya maisha inaendelea kupanda. Wakati huo huo, wafanyabiashara hao wameapa kukusanya sahihi za kumbandua gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi kwa madai kuwa ameshindwa kuwapa huduma na badala yake anaendelea kuongeza ushuru wa leseni.
Kuanzia sasa hivi, kama Wamatangi na serikali yake hawataendelea kutusikiza, tutachukua mikondo ingine ya kisheria ambayo inahusisha kuchukua sahihi na kuwarejesha nyumbani, ndiyo kura ya Wanjiku ianze kufanya kazi. Na sisi tunasikia tumefinyika, tumefika mwisho. Kwa zile county government zenye zimekuwa Kiambu, hakuna kitu ambacho wana Kiganjo wanaweza jisifia waseme wamefanyiwa. Kama ni mulika mwizi hamna, kama ni drainage hamna, kama ni mambo kama hata kama ni garbage collection hamna, barabara hamna. Kwa hivyo sisi tunasikia tumefinyilika, hospitali hamna, stage hamna, soko hamna. Kwa hivyo sasa tumefika mwisho, tukaona tunalipa ada ambayo